26 ya mwezi wa 7 mwaka huu wa 2022 ndio siku ambayo tunayo leo hii. Hii ni Dunia Duara, sehemu pekee tunayoangazia yale yote yaliyojiri kitaifa, kimataifa, burudani na michezo. Langu jina ni Zaitun Hussein. Ungana nami kuanzia mwanzo hadi kufikia tamati. Kwa kuanza na habari za kitaifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za rambirambi kwa mkuu wa mkoa wa Mtwara Brigedia Jenerali Marco Gaguti kufuatia vifo vya watu 11 wakiwemo wanafunzi 8. Tupate taarifa kamili.
Vifo hivyo vimesababishwa na ajali ya barabarani iliyohusisha basi dogo la shule aina ya Haisi iliyokuwa limewabeba wanafunzi kuelekea shuleni na imetokea asubuhi ya Julai 26 katika eneo la mteremko la Mji Mwema kuelekea Mitengo Mikindani mkoani Mtwara. Kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara Nicodemus Katembo amesema kati ya waliofariki 8 ni wanafunzi wa shule binafsi ya awali na msingi ya King David iliyopo mkoani humo na wawili ni watu wazima ambao ni dereva wa basi hilo na msaidizi wake. Aidha, amesema idadi ya wanafunzi waliofariki imefika 11 na kwamba majeruhi 18 wa ajali hiyo wamepelekwa hospitali ya rufaa ya Ligula mkoani Mtwara kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Kamanda Katembo amesema chanzo cha ajali hiyo ni gari kushindwa kuhimili breki katika mteremko na kupoteza mwelekeo na hivyo kutumbukia kwenye korongo. Rais Samia amewapa pole majeruhi wa ajali hiyo pamoja na wafiwa wote na kuungana na familia hizo katika kipindi hiki kigumu na kuwaombea kwa Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Lucia Wilbert, Mlimani TV.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeingia makubaliano na kampuni ya nishati ya Total Energies, ambapo kampuni hiyo itatoa ufadhili kwa wanafunzi wanaosoma masomo ya uhandisi chuoni hapo. Cleopatra Ngesi na taarifa kamili.
Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa William Mwanangisi amesema kuwa ushirikiano huo utakuwa na tija kwa upande wa mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi sambamba na kupatiwa ufadhili kwa wanafunzi watakaofaulu vizuri.
Wa makubaliano ambayo tumeingia leo, ambayo tumesaini mkataba wa kushirikiana, uko katika ngazi mbalimbali. Kwanza, umuhimu wa kwanza ni utekelezaji wa maagizo ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 inayohimiza ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Kwa hiyo ni utekelezaji. Kwa tuko mstari wa mbele kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuhakikisha kwamba yale yanayoagizwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yanafanya kazi. Lakini jambo lingine kubwa ni swala zima la sisi kushirikiana na sekta binafsi ambao tunajua kwamba tutakuwa wanufaika wakubwa. Na wanufaika wakubwa kama ilivyoelezwa wakati wa maongezi kule ndani ni kwamba wale wanaotoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanapata nafasi, ni fursa kwa wao kupata nafasi za kufanya kazi. Hiyo moja. Lakini mbili, pia tuna wanafunzi wetu wataitumia hii kama fursa ya kufanya mazoezi kwa vitendo. Lakini tatu, watanufaika pia na scholarship, ufadhili utakaotolewa na kampuni ya Total.
Aidha, msimamizi wa masuala ya kisheria na ushirikiano kutoka Total Energies, Gertrude Mpangile, ameyataja maeneo ambayo wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wataenda kujifunza kama vile uzalishaji wa vilainishi pamoja na uboreshaji wa mafuta.
Mwendelezo wa programu zetu ambazo tumekuwa tunazifanya katika kuchangia maendeleo ya nchi katika nyanja mbalimbali, lakini kwa mara hii ni maalum kabisa kwa ajili ya kuchangia maendeleo katika elimu ya juu, ambapo wanafunzi wataweza kupitia kampuni yetu kujifunza mambo mbalimbali kwa vitendo kupitia idara zetu mbalimbali kwenye uzalishaji wa vilainishi, uboreshaji wa mafuta, lakini pia katika nyanja nyingine mbalimbali. Kwa hiyo tunafurahi kwamba sisi tutakuwa sehemu ya kuchangia uwezeshaji wa vijana wetu wa Kitanzania ambao kusema kweli kwa wale ambao tayari tunao kwenye kampuni wanafanya vizuri na tungependa kuona wengi zaidi wakijengewa uwezo huo.
Kwa upande wake, mkuu wa ndaki ya uhandisi na teknolojia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Daktari Bakari Munyenyiwa, pamoja na mwanasheria mkuu wa chuo ambaye pia ni katibu wa baraza, Daktari Saudin Mwakaje, wamezungumzia umuhimu na manufaa ya ushirikiano huo na kampuni ya Total Energies.
Kwa scholarship kwa wanafunzi wetu inasaidia kuwawezesha wanafunzi waweze kufanya masomo yao bila tatizo la kifedha. Maana kuna wanafunzi wengi wanakuwa wazuri sana, lakini wakati wengine wanashindwa kufanya vizuri kwa sababu ya tatizo la kifedha. Lakini vile vile hizo scholarship vile vile zitawawezesha kwenda tunategemea watakaopata scholarship wataweza kwenda kufanya mazoezi Ya vitendo kwenye Total Energy. Kwa hiyo ataboresha ule utaalamu kwa vitendo.
Dar es Salaam tunataka iakisi mahitaji ya soko. Kwa hiyo kushirikiana na sekta binafsi ni sehemu muhimu sana ya kutekeleza jambo hilo. Kwa hiyo makubaliano haya na Total Energies yatatusaidia kuweka uwanda ambao utasaidia kupitia pale inapohitajika mitaala yetu na hivi kuiboresha, na natarajia tutaboresha pia wale wahitimu wetu ambao wanaenda kufanya kazi iwe serikalini au katika private sector kutokana na makubaliano haya na utekelezaji wa makubaliano haya.
Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Cleopatra Ngesi, Elimu Kwanza.
Mkurugenzi wa Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR, Profesa Yunus Mgaya amewatoa hofu wa Tanzania kuhusiana na homa ya mgunda, kwani serikali imepiga hatua kubwa katika kudhibiti ugonjwa huo. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Za kimaabara zimeshathibitisha ugonjwa. Ni ugonjwa ambao unafahamika, umekuwepo hapa duniani kwa miaka mingi. Hata hapa Tanzania ulisharipotiwa tangu 2014. Lakini ugonjwa ambao kwa bahati nzuri unatibika na unazuilika. Unatibika kwa dawa za kawaida za kundi la antibiotiki, tetracycline, penicillin, doxycycline na kadhalika. Lakini pia unazuilika sio kwa chanjo, lakini kwa kuhakikisha kabisa kwamba maji unayokunywa uchemshe, hakikisha kabisa kwamba hukutani na maji yanatoka kwa wanyama walioambukizwa, kwa sababu ni ugonjwa unaotoka kwa wanyama kuja kwa binadamu. Kwa sisi wito wetu kwa wananchi ni kwamba sisi tunaendelea na utafiti wa mwenendo wa magonjwa, sio tu huu na magonjwa mengine, lakini tunasisitiza wananchi wasiwe na hofu, waendelee na shughuli zao za kawaida, lakini wazingatie maagizo na miongozo mbalimbali ya afya ambayo inatolewa na wataalamu.
Tukiachana na taarifa hiyo, jeshi la polisi nchini limewaonya baadhi ya madereva wa magari makubwa wanaohamasisha wenzao kugoma, huku pia wakiwatishia wale watakaokataa kushiriki kwenye mgomo huo. Kamishna wa Operation na Mafunzo wa jeshi hilo, Awadh Juma Haji, amesema vitendo vya madereva hao kuhamasisha mgomo ni uvunjifu wa sheria na kwamba wanaohusika watachukuliwa hatua. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Ndugu waandishi wa habari, nimeona tukutane ili niweze kuzungumzia hili swala la mgomo wa madereva wa magari makubwa ya mizigo ambayo ni malori yanayohusika na usafirishaji wa mizigo kutoka ndani ya nchi kwenda nchi jirani na pia kutoka nchi jirani kuja hapa nchini kwetu. Kuna baadhi ya madereva ambao wanahamasisha mgomo wa madereva ili kuzuia magari hayo yasitembee au yasiendelee na shughuli zao za usafirishaji kwa kisingizio cha madai ya haki zao wanazodai kutoka kwa waajiri wao au matajiri wao kutokuwalipa hizo posho kama ambavyo wao wanaona inafaa. Kwanza, mgomo huo ni kinyume cha sheria, lakini pili, mgomo huo unapelekea wao kuanza kufanya vitendo vya uvunjaji wa sheria.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amewataka wakufunzi na mawakala wa sensa mkoa huo kuhakikisha wanafanya kazi yao kwa uangalifu na uaminifu ili kufanikisha zoezi la sensa ya watu na makazi litakalofanyika Agosti 23. Musa Yahya na taarifa zaidi.
Taarifiwa kuwa mafunzo haya ya wakufunzi ngazi ya mkoa yatatanguliwa na mafunzo kama haya yalitanguliwa na mafunzo kama haya ngazi ya taifa, ambayo lengo lake lilikuwa ni kuwapata wakufunzi wa kufundisha mafunzo ya ngazi ya mkoa. Kwa maana hiyo, walimu tuliokuwa nao hapa katika kipindi chote cha siku 21 kuanzia tarehe 6 Julai ni wahitimu wa mafunzo hayo ya ngazi ya taifa ambayo nayo yalifanyika kwa siku 21 mkoani Iringa. Aidha, nimeelezwa kuwa wahitimu wa mafunzo haya ndio watakaoendesha mafunzo ya makarani na wasimamizi wa sensa katika ngazi ya wilaya. Kwa muktadha huo, ninaonyesha ni kwa kiasi gani mafunzo haya tunayohitimisha leo muda mfupi ujao yalikuwa na umuhimu kipekee katika kufanikisha zoezi zima la sensa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Nasema hivyo kwa kuwa haya ndio mafunzo mama, Ndio mafunzo yatakayotakiwa kujenga msingi bora na imara wa mafunzo mengine katika ngazi ya wilaya. Kwa maana nyingine ni kuwa ubora wa mafunzo haya utakaowezesha kuwa na mafunzo bora katika ngazi ya wilaya, kutuwezesha kupata makarani na wasimamizi bora na mahiri ambao watatekeleza jukumu lao la kukusanya taarifa kwa wepesi na kwa ufanisi mkubwa, hivyo kutuhakikishia kupata takwimu sahihi. Nimefarijika pia kutaarifiwa kuwa mafunzo haya yalifanyika vizuri kwa ubora unaotakiwa kwa kufuata miongozo yote ya kitaifa na kimataifa. Hivyo wahitimu wote wako tayari kwa jukumu lililo mbele yao. Hii ni kusema kuwa walimu wakati wote wa siku 21 za mafunzo walitekeleza wajibu wao kwa ufanisi na kutimiza malengo ya mafunzo ambayo ni kutoa wakufunzi bora wanaokwenda kufundisha ngazi ya wilaya. Nimeelezwa pia ili kujenga uelewa wa pamoja kwa makarani na wasimamizi wa sensa, utaratibu wa kufundisha katika ngazi zote ulifuata mtiririko uliotumika katika ngazi ya taifa ili kuhakikisha kuwa ifikapo tarehe 23 Agosti kila karani anakuwa na uelewa unaofanana kwa ajili ya kukusanya taarifa za sensa. Napenda nisisitize kuwa ubora wa mafunzo haya ama ubora wa wahitimu wa mafunzo haya ndio utakaotuhakikisha ubora wa jeshi kubwa la watumishi ambao ni makarani na wasimamizi zaidi ya 10,000 ambao watatumika kukusanya taarifa katika mkoa wetu na hatimaye kupata takwimu bora idadi ya watu katika mkoa wetu. Kwa hiyo sina budi kuwapongeza sana wakufunzi kwa kutimiza wajibu wenu. Sahau hamasa, elimu na kwa namna Dar es Salaam ilivyo, nakubaliana na wewe matamasha. Na maelekezo yangu matamasha yafanyike kila wilaya, ila lile la kuzindulia lije Kinondoni, uwanja wa Kawe pale.
Tumezoea sensa zilizopita zilikuwa zinafanywa tunasema manually, lakini sasa hivi utaona wale wakufunzi pamoja na makarani wana iPad, wana vifaa vya kisasa kabisa kuweza kutunza kumbukumbu. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho kimeonyesha mabadiliko. Lakini kitu cha pili pia ni hatua ambayo nchi yetu imefikia. Mpaka sasa nchi nazo barabara zinafika mpaka mwisho wa nchi, ina umeme, umesambaa umeme wa REA nchi nzima. Kwa hiyo yale maeneo ambayo zamani yalikuwa ni mbali sana, hata sensa iliyopita tu kulikuwa ni mbali sana, kuna mahali palikuwa pafikiki kirahisi. Sasa hivi sehemu nyingi za mwisho wa nchi yetu mpaka kufikia kwenye mipaka panafikika kwa barabara na umeme upo. Kwa hiyo sensa yetu itafanikiwa sana kwa sababu hizo za kimiundombinu.
Nimeshiriki sensa zote za uhuru. 67 nilipokuwa form 5 nilishiriki kama karani ile census. Halafu ikaja hii census ya 78. Hatukuchukua census 77 kwa sababu Afrika Mashariki ilikuwa imevunjika, unasikia. Kwa hiyo hela ambazo tungezipeleka kwenye census ikabidi zitumike kujenga idara mbalimbali za Afrika Mashariki. Mwaka huu kuna mabadiliko makubwa kwamba sensa imekamilika, yani imekuwa sensa ya watu na makazi. Ndio maana tunauliza anwani za watu, unasikia, tunauliza kila aina tehama kama zipo, tunauliza mambo ya vifo vya uzazi na watoto ambavyo katika sensa zilizopita zilikuwa zinauliza kwenye survey. Kwa hiyo mwaka huu tuna uhakika wa kupata taarifa kamili za sensa.
Benki ya NMB Tanzania kwa kutambua umuhimu wa walimu nchini imezindua kifurushi maalum kwa walimu kitakachonufaisha kupata mikopo ya elimu ya kilimo, uvuvi na ufugaji, vyombo vya moto pamoja na mkopo wa bima. Akrim Kumbata na taarifa zaidi.
Kwa kutambua umuhimu wa walimu hapa nchini, Benki ya NMB Tanzania kila mwaka huadhimisha siku ya walimu kwa kutambua mchango wao kwa benki yao, ambapo leo hii wamekuja na kifurushi maalum kwa ajili ya walimu. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla Amewataka walimu nchini kuchangamkia fursa iliyotolewa na benki ya NMB.
Za benki ya NMB ni nzuri na zinaunga mkono jitihada za serikali chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Amekuwa akizielekeza taasisi za fedha kwenda kwa kuwa karibu na kutoa huduma rafiki kwa watu makada mbalimbali, iwe wafanyakazi, wafanyabiashara ndogo ndogo, watu mbalimbali. Na NMB katika hili wanatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa vitendo. Hongereni sana. Kwa upande wa bidhaa za akiba na mikopo, NMB ni miongoni mwa mabenki zinazoongoza kwa kubuni bidhaa zinazolenga mahitaji ya kila makundi ya wateja wake katika soko, kama nyinyi walimu. Kwa upande wa mikopo, taarifa nilizonazo ni kwamba benki ya NMB ndio benki pekee ambayo imetoa mikopo mingi kwa wafanyakazi wa serikali kuu na serikali za mitaa, ambapo asilimia kubwa ya walimu wapo nchini wamefaidika na mikopo. Wametoa mikopo mingi kwa sababu ndio benki pekee yenye mtandao mkubwa kuliko benki yoyote hapa Tanzania.
Kwa upande wake, Filbert Mponza, afisa biashara kwa wateja binafsi benki ya NMB, ameelezea faida ya kifurushi hicho kwa walimu.
Benki ya NMB ni kundi ambalo ni muhimu, na tunapokutana namna hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huwa tunabadilishana mawazo, kwa sababu sisi tunachukulia walimu, benki ya NMB ni benki ya kwao. Kwa hiyo tukikaa nao tunataka tupate nafasi ambayo wataweza kutupa mirejesho ili tuweze kuendelea kuboresha huduma zetu kwa ajili ya walimu. Lakini leo kipekee tumekuja na kitu maalum tuliona kutokana na umuhimu huu wa walimu kwa benki ya NMB, basi tuwatengenezee tunasema package au kifurushi ambacho ndio kinaitwa Mwalimu Special. Katika kifurushi hicho cha Mwalimu Special tumeweka faida mbalimbali. Kwa mfano, kuna mikopo mbalimbali ambayo ina riba nafuu. Kwa mfano, kuna mkopo wa elimu kwa ajili ya walimu, lakini pia kwa ajili ya watoto wao, ambao huu mkopo maalum wa elimu kwa ajili ya elimu ya juu wenyewe unalipiwa riba tu ya 10%. Lakini pia tuna mikopo ambayo tunaitoa ya kilimo, kwa sababu kuna walimu wengine pia wanafanya kilimo. Kwa hiyo hiyo tunaitoa kwa 9%. Lakini tukaleta pia mikopo kwa ajili ya vyombo vya usafiri, kwa mfano pikipiki au bajaji, ambayo hii mikopo tunategemea nayo pia itaweza kuwanufaisha kama vyombo vya usafiri, lakini pia kufanya ile biashara ambayo inaweza ikaongeza pia kipato.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taarifa yake Akram Kubata inatupeleka mapumziko mafupi. Tukirejea ni wasaa wa habari za michezo. Tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi na hivi sasa tuangazie habari za michezo. Baadhi ya wadau na wapenzi wa soka nchini wametoa maoni mbalimbali juu ya kashfa alizozitoa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Haji Manara juu ya adhabu aliyopewa na shirikisho la soka nchini.
Manara kuita press conference ni kawaida, ameshafanya press conferences nyingi sana, lakini kwa alichokifanya jana sikuona kama alikuwa sahihi kwa maoni yangu, kwa sababu adhabu ilishatoka, Haji akiwa amefungiwa miaka 2 na kutozwa shilingi milioni 20 kwa makosa ambayo alikutwa nayo na hatia. Sasa mimi nilitarajia kama Haji ambaye ni mdau wa soka kwa muda mrefu angeendelea kutumia busara, angefata taratibu ambazo zinatakiwa kufuatwa. Kama amepanga kukata rufaa, basi angekata rufaa ili kutafuta haki yake. Lakini kwa alichokifanya jana, kuendelea kuzungumza maneno, kuna maneno mengine hadi ana ukakasi kuyatamka kwenye media, haikuwa sawa, kwa sababu nafikiri anaendelea kuongeza tatizo badala ya kutatua tatizo. Sasa hivi Watanzania sasa tujikite kwenye kutafuta suluhisho la haya matatizo ambayo yanatokea, sio kuendelea kujadili ishu ya Haji kama ndo tatizo. Tunatatua vipi matatizo yanapotokea kama haya ya Haji, umeona? Au tunatatua vipi hivi vifungo vya miaka 5, sijui faini na nini, tunatakaje? Unaona? Lakini sio kuendelea kujadili Haji kafungiwa, Haji kafungiwa, mbona amefanya hivi, huyu alifanya hivi. Umeona? Tutafute nini tatizo. Hizi kanuni zimetungwa muda mrefu kidogo za ambazo ndo zinatumika mpaka kesho. Zimetungwa wakati wa Leodegar Chilatenga. Umeona, miaka ya nyuma kidogo, 2013 nafikiri huko. Unaona, ndo zinatumika hadi leo. Sasa inabidi tuangalie kanuni zina mapungufu, sisi tunataka nini, soka la sasa hivi linahitaji kitu gani, alafu tuje na suluhisho kwamba kanuni zibadilishwe. Kama tunaamua tusifungiane, basi tusifungiane, tuzifute kanuni.
Na taarifa hiyo inatufikisha tamati mwa Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Jina langu ni Zaituna Hussein ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo hadi kufikia hivi sasa. Nikukumbushe tu usiache kutufuatilia katika channel yetu ya YouTube Mlimani TV UDSM pamoja na Instagram Mlimani Official.